Anasema Sheikh, inna min awwali rakaiz fi tarbiya, hakika nguzo ya kwanza kabisa katika kulea watoto malezi mazuri, ikhtiyaru zawjati saliha, kutafuta mke mwema, kutafuta mke mwema. Wa hadhihi arrakiza takunu qabla an yurzaqa alwalidani bil aulad. Hii nguzo hii inakuwa kabla ya wazazi wawili kuruzukiwa watoto, ndio inatafuta hii neema. Lakini leo kuna baadhi ya watu wanatafuta kwanza mtoto na wanatafuta hii neema. Ndio zile ndio wanalazimishwa, taoa, kama sio hivyo utafungwa. Unajikuta unaoa mwanamke si mwema, wala wakati mwingine haumpendi, huu ni tu ndio nikupelekea kufanya nini, kumuoa. Sawa. Fa'alaika an tajtahida fi ikhtiyari zawjatin ma'rufatin bilistiqama was-salah wat-taqwa. Kujitahidi umtafute mwanamke ambaye au umchague mwanamke ambaye anajulikana kwa msimamo na uchamungu. Tafuta huyo, liannaha satakunu auna laka ala tarbiyatihim wa ta'dibihim, kwa sababu mwanamke huyu atakuwa msaidizi wako wewe katika kuwalea watoto malezi mazuri na kuwapa adabu iliyokuwa nzuri. Watanshiatihim atanshiata as-saliha, bali mwanamke huyu atakusaidia wewe kuwalea tarbia iliyokuwa nzuri hao watoto, malezi yaliyokuwa mazuri. Kisha Sheikh anasema wa hatta law lam tu'in az-zawjatu au az-zawjatu as-saliha zawjaha ala tarbiyati al-abna fa innaha lan takuna dararan alayhim fi dinihim wa akhlaqihim. Na ikiwa kama utamtafuta mwanamke mwema, hata kama hatomsaidia mume wake kuwalea watoto malezi yaliyokuwa mazuri, lakini mwanamke huyu hawezi akawadhuru watoto kunako dini yao na tabia yao. Kuna mwanamke anaweza kuwa ni mwema lakini mzembe katika kulea, sawa. Hata kama hakukusaidia huyu mwanamke mwema kuwalea watoto wako, lakini hatowadhuru kunako dini yao na tabia. Mama atashindwa kuwalea katika hii tabia, si ndio? Lakini watamwiga katika tabia yake nyingine nzuri. Mama atakusaidia wewe. Walihadha jaa alhathu min nabiyina alkarim alayhi salatu wassalam ala ikhtiyari almar'ati dhati ad-din, na ndio maana ikaja imizo kutoka kwa mtume wetu alayhi salatu wassalam kunako kuchagua mke mwenye dini. Faqal, akasema mtume alayhi salatu wasalam, tunkahu almar'atu li arba'. Mara nyingi mwanamke huwa anaolewa kwa mambo manne. Mara nyingi mwenye kutaka kuoa huwa anatazama mambo manne mara nyingi sana. Limaliha, mwanamke anaolewa kwa sababu ya mali. Kama vijana wa leo tunatazama sana nini? Mali. Anakwambia sura itatengenezwa, sawa, na tabia itatengenezwa baadaye. Ndio mwanamke unamuoa siku tano ngapi, unaanza kwa nini nimemuoa? Ya akhi, sawa. Tayib, walihasabia, na kuna ambao wanaoa mwanamke kwa sababu ya familia, ukoo wake, ile sharafu aliyokuwa nayo familia fulani, ile familia fulani. Hao ndio mara nyingi unakutanaga wanakuwa wafanyakazi ndani hao, sababu anaenda katika familia zinamzidi kimo. Wa jamaliha, na kuna wengine wanaoa mwanamke kwa sababu ya uzuri. Huu ndio ule ambaye mke wake akitazama mara tatu mara nne, kama alivyokuwa anasema Sheikh Yusuf Mahmud, kisha Allah mrehemu, kisha yale maziwa yakageuka soksi, anamkimbia mke wake. Kwa sababu gani? Alifuata nini? Uzuri, si ndio Sheikh? Au mwanamke Allah akampa mtihani akaungua sura, hapana mke tena huyo, ule uzuri umeondoka. Sawa. Mtume akasema walidiniha, na kuna ambao wanaomba mwanamke kwa sababu ya dini. Sawa. Mtume akasema fadhfar bidhati din, chukua mwanamke mwenye dini, taribat yadaka. Bimaana kama ukuchukua mwanamke mwenye dini, taribat yadaka. Hili ni neno kama nilivyosema hapa, qawluhu taribat yadak, hadhihi alkalima yutliquha alarabu wala turidu haqiqata lafdhiha. Hili ni neno ambalo Waarabu Wanapenda sana kulitamka lakini hawakusudii uhakika wake. Wa innama almuradu biha alhath wat-tashmir fi talab alma'mur bihi, lakini Waarabu huwa wanalizungumza hili neno kwa kumuhimiza mtu kufanya kile kitu ambacho amefanya nini, amehimizwa. Bimaana hapa mtume alizungumza hili neno kumuhimiza mtu kuchagua mwanamke mwenye dini. Taribat yadahu, bimaana iftaqara, ni mtu ambaye alikuwa ni tajiri kisha akafanya nini? Akafilisika kwa fakiri. Ndio wanatumia hili neno taribat yadahu, bimaana alikuwa ni tajiri baadaye akafanya nini? Akafilisika. Sawa. Au iltasaqat biturab, au katika lugha nyingine mikono yake imelazimiana na udongo. Bimaana, kwa maana mtu ambaye hakuchagua mwanamke mwenye dini, huu mtu amefilisika Sheikh, huu mtu amefilisika, au mikono yake imeshika udongo, Sheikh, tajuta baadaye. Sawa. Wasaha anhu alayhi salatu wasalam annahu qala, vile vile ikaswihi kwake Mtume alayhi salatu wasalam kuwa amesema, man razaqahu Allahu imra'atan salihah, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamruzuku mke mwema, faqad a'anahu ala shatri dinihi, basi Allah anakuwa amemsaidia mtu huyu nusu ya dini yake. Bimaana unapopata mke mwema wewe, Allah anakuwa amekusaidia katika nusu nzima ya dini yako. Falyattaqillaha fi shatri albaqi, Mtume anasema basi mtu huyo amche Allah katika nusu inayobaki ya dini yake. Kwa mke mwema Waislamu, wallahi ni nusu ya dini. Ndio maana ukikosea katika jambo la kuoa, wewe umeangamia Sheikh. Sawa. Walihadha kanat az-zawjatu as-saliha min a'zam asbab as-sa'adati fi ad-dunya, na ndio maana mke mwema akawa ni miongoni mwa sababu kubwa za mtu kuwa na furaha hapa duniani. Mke mwema. Usioni baadhi ya kina baba wanaenda kumipira mpaka saa 5 za usiku, kwenye makahawa mpaka saa 5 za usiku. Utulivu ameokoza Sheikh. Mwanaume ana utulivu ndani. Basi hata nianze nyumbani amelala na mimi niingie. Hana utulivu. So alioa mwanamke ambaye si mwema. Lakini ukikuchukua mwanamke mwema Sheikh, ni miongoni mwa sababu za mtu kuwa na furaha hapa duniani. Kama akhbara bidhalika nabiyuna alayhi salatu wasalam faqal, kama alivyoeleza hivyo mtume wetu alayhi salatu wasalam akasema, min sa'adati ibn adam, miongoni mwa furaha za mwanadamu, almar'atu saliha, ni mke aliyokuwa mwema, ni mke aliyokuwa mwema. Na hadithi kazaisha Sheikh Albani rahimahullah ta'ala. Kwa hiyo mke mwema ni miongoni mwa furaha ya mwanadamu. Sheikh. Wallahi kwa mke mwema ni furaha. Na ukiwa na mke ambaye si mwema, ndio pale unakutanaga mtu yuko barabarani anaenda anasema peke yake, unajua mzee vipi, adhikari nyingi nini? Kumbe kwa anasema anajidoga tu mwenyewe. Mzee, mzee. Kimta mara nne ndo anashtuka eh. Kwa anasema Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala, wa innama kanat almar'atu as-salihah juz'an min sa'adati almar'i. Kwa hiyo mke mwema sawa ni sehemu ya furaha ya mtu. Mke mwema ni sehemu ya furaha, lianna fiha sifatin la tatawaffaru illa fi saliha au fi salihati min an-nisa, kwa sababu katika jambo hilo kuna sifa ambazo hazipatikani isipokuwa kwa mwanamke mwema. Kal ikhlas, mfano ikhlas. Mwanamke yule anakuwa na ikhlas, kila jambo analofanya kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanushi, vile vile nasaha hautozipata isipokuwa kwa mke mwema. Wasidqi, vile vile ukweli hautopata isipokuwa kwa mke mwema. Wal amana, vile vile kulinda amana hautopata jambo hilo isipokuwa kwa mke mwema. Wal wafa, vile vile kutekeleza ahadi, jambo hilo hutolipata isipokuwa kwa mke mwema. Wa hifdhil mal, na vile vile kuhifadhi mali za mume, jambo hilo hutolipata isipokuwa kwa mke mwema. Wa ihtirami zawji, vile vile kumheshimu mume, jambo hili hutolipata isipokuwa kwa mke mwema. Wa siyanati al-ard, na kuchunga heshima ya mume au ya mke mwenyewe, kuchunga heshima yake, jambo hili hutolipata isipokuwa kwa Kwa mke mwema. Leo kuna baadhi ya wanawake subhanallah, kama mwanamke unaenda kwenye kitchen dawa, kitchen party, unapiga fujo mwanamke wenzako. Na kamera iko pale, kameraman mwanaume yuko pale, baadaye anaenda kutia kula mke wa fulani. Wallahi mke mwema uko anafanya mambo kama mke mwema, hata kumuita mtu yuko hapa, yeye yuko hapa, mtu yuko pale barabarani, kutoa sauti yake tu anaona aibu. Kuna mtu shekhe yuko namba 1, yeye yuko namba 10. Mama fulani, watu wote barabarani, umama kama hapa hapa Mbisi, wala subhanallah, palikuwa mama wa Kiislamu mpaka na mimi kwa nimevaa kanzu zangu nikajuta, kama basi hata nilikuwa nimevaa suruali nisijulikane kama mimi niko katika hao watu. Shekhe, wakina mama walitoka huku kwani bisa kutoka huku Mtakura, wallahi fujo bisi nzima kwa mama kama wanne. Shoferi weka mziki, unaona hiyo hiyo. Sheikh walivaa wengine majilbabi wengine nini. Shoferi, kwa kweli gari yako ina mdundo, tukipata harusi tupe namba yako tutakutafuta. Wallahi niko na kanzu zangu na kofia niko hivi. Kama hiyo mama wananitia aibu. Yaani naona kama ni mimi ndio nilikuwa nasema. Yaani naona kama mimi ndio nilikuwa nasema ile maneno sha. Yote haya kwa mwanamke mwema zuka hapa. Atachunga heshima yake, atachunga heshima ya mume wake. Vile vile wa husni tarbiyati lil aulad, vile vile utamuona huyo mke anawalea watoto malezi mazuri. Sawa? Thumma inna salahaha yan'aqisu ala al-abna'i ghaliba, vile vile kunyooka kwa huyo mwanamke mwema mara nyingi sana jambo hili huwa linaonekana hata kwa watoto wake. Kuna watoto ukiwaona tu hivi unasema hawa watoto bila shaka mama wao wanawalea vizuri. Watoto kwa ule msimamo wa mama na kule kunyooka kwa mzazi, kuna wakati mwingine kunadhihirika hata kwa watoto. Sawa? Lishiddati mubasharatiha lahum, kwa ile kuwa nao sana watoto wake na kuwakazia katika mambo ya malezi, wa ayanatihim bihim, na kuwajitamu na watoto wake, wa tawjihiha almustamir lahum, na kuwaelekeza kuna kuendelea. Bimana hawakati mwe katika kuwaelekeza watoto. Mtoto anapokosea yeye kila wakati anataka kufanya nini? Anawaelekeza watoto wake. Wa hadha aidan min jumlati as-sa'adati allati yaj'aluha Allahu fi az-zawjati as-salihah, na hii ni miongoni mwa furaha ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka kwa wanawake wema. Kwa ndugu yangu Muislam, ukitaka kuoa chagua mwanamke mwema. Usitizame shepu ya mwanamke. Kuna siku ile shepu itakushepua shepu. Wala usitizame sijui mwanamke ana mali, ile mali kuna wakati atakukoropesha ndani. Usitizame familia yule mwanamke, ndio ule ambao ukifanya kosa familia yote inakukusanyikia, na baba mkwe akuheshimu kwa sababu umejiingiza mle ulelewe. Ko hata mke wako anapofanya makosa baba mkwe hakuheshimu wala mama mkwe. Ko lakini ukichukua mwanamke mwenye dini, wallahi kuna wakati mwingine hata mama yake akikukosea wewe mume wake anamwambia mama, lakini unanivulia adabu mama, unanikosea mama yangu, ni mume wangu. Hao maneno ambayo namwambia mume wangu ni kama unaniambia mimi. Mke mwema utayakuta haya anayazungumza. Sawa? Lakini tusiishi tu katika kutafuta mke mwema, hata vile vile mwanamke atafute mume mwema. Sawa? Katika hadithi ambayo kapokea Imam Tirmidhi na Ibn Majah kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume alayhi salatu wasallam anasema, idha khataba ilaykum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akija kijana ambaye mnamridhia dini yake na tabia yake, basi mpeni mke, mpeni mke. Kwani kama Sa'id ibn al-Musayyib, huyu alikuwa na binti yake mpaka viongozi waliokuwa wanamtaka wamuoe, wa baadhi ya viongozi wanataka watoto wao wamuoe binti wa huyu, anakataa. Mpaka inafikia wakati kiongozi anamwadhibu baba kwa sababu amemnyima tu binti yake, lakini ameenda kumwozesha nani? Wallahi, mtu ambaye amiliki isipokuwa dirham 3 katika wanafunzi zake. Alipokuwa alifisha mke wake akamwambia, Mimi damu umefisha mke wako, toa lini? Wallahi sina mahari na dirhamu hizi tatu. Mimi nitakupa binti yangu. Wallahi akampa binti yake. Akutizama umaskini. Mfano hapa hapa mashekhe wa sunna, mfano hapa Tanzania Sheikh Abdul Fadhl Kasim Mafuta aliozesha binti yake nani? Walikuwa ndio labda ataozesha mtu mkubwa, kama mwanafunzi. Kwa sababu anajua huyu mwanafunzi anasoma dini, atamhifadhi mke wa mtoto wangu. Kwa anapokujieni mtu ambaye mnamridhia dini yake na tabia yake, mpeni mke Sheikh, muozesheni. Illa taf'alu, ikiwa kama hamtofanya hivyo, takun fitnatun fil ard wa fasadun arid, itakuwa ni fitna hapa ardhini na vile vile itakuwa ni ufisadi uliokuwa mwingi na mkubwa. Ikiwa kama binti yako leo atapata mchumba mwema, wewe kama kataa labda kwa sababu ya mali, tambua huu mwanamke tayari ameshajitia katika fikra zake jambo la kufanya nini, la kuolewa. Wewe ulimkatalia, unaona natija itakuwa nini? Atamfuata mwanaume kimya kimya, kesho atakuletea watoto wa nje. Kwa ikiwa kama mtu ambaye mnaridhia dini yake amekuja mkakataa kumwozesha, basi mjiandalie makubwa zaidi. Leo kuna baadhi hata mashehe wallahi, mashehe wakubwa wana mabinti washainukia washaolewa, lakini shekhe anapenda dunia kama yamna. Kwenye mimbari shekhe atalia Islam, Islam, kisa aje kijana wa dini kuoa kwake. Shekhe kwamba lakini kijana, mbona una haraka bwana, ushajipanga? Kwa hiyo ni matafari. Unaona? Nani shekhe kuna mabinti wallahi watoi hapa hapa Burundi wapo mashehe kama hao. Imani zimejaa mpaka juu shekhe kwenye mimbari, lakini nenda uchumbie kwake. Wallahi mi subhana, mimi nakumbuka wakati nachumbia mara ya kwanza, wallahi kuna shana mhifadhi jina. Na mpaka leo sijamwambiaga hilo jambo, na tuachekeanaga. Aliendelea kuambia familia ya mke wangu ambaye nimeenda kuchumbia. Ule kijana anasoma Egypt, Egypt hakutaki vakansi. Kule Egypt maisha ni magumu. Kijana hajajipanga, binti yenu angali mdogo huyu. Wallahi akamwambia family ule ile binti akaja kuniambia bi Sheikh alisema kuwa. Na mpaka leo sijamwambiaga hicho kitu. Labda asikia mawaidha atasema ni mimi huyu. Na kwa ndivyo watu walivyo. Yaani mtu yuko na mabinti anazo Marekani. Mimi binti zangu anazo Marekani. Anipe poli pepo ya dunia. Na anapokuja kijana ambaye anaridhia dini yake, ana chumba kimoja amepanga, ana kakazi kake labda ni convoyeur au ana kakazi kingine ambapo katamfanya mtoto wako ale, mpe. Alafu mengine wazee wetu simtuambie wangapi katika wazee wetu mmeoa katika majumba madogo na Allah akawaruzuku baadaye, ni wangapi? Kwa nini hili jambo usilidhani kwa mkwe wako ambaye anakuja kuchumbia kwako? Kwa kuna siku Allah atamruzuku. Fikiria hili jambo. Sawa. Anasema Atibi rahimahullahu ta'ala akisherehesha hadithi anasema wa fil hadith, katika hadithi hii dalilun limalik rahimahullahu ta'ala fa innahu yaqul. Hii hadithi ni dalili ya Imam Maliki, anasema la turaa fil kafaati illa ad-din wahda. Al-kafaa ni kuoa pale ambapo mnalingana. Al-kafaa bimaana ukaoe mtu ambaye ni tajiri kama wewe au maskini kama wewe au mtu kadha kama wewe. Imam Malik anasema hivi katika hii hadithi inaonyesha kuwa kafaa inatumika katika dini peke yake, bimaana oa mwenye ambao mnafanana naye dini, lakini masala ya mali unaweza kuwa tajiri ukawa maskini, uko maskini ukawa tajiri, ukaolewa na tajiri. Unaweza kuwa katika familia duni ukaolewa na familia ya kitajiri. Kwa kafaa katika masala ya tazamwi, kafaa ni katika jambo la dini peke yake, kama alivyosema Imam Malik rahimahullah ta'ala, bimaana chukua yule ambaye dini zenu zinafanana, una tabia hii katika dini yako na yeye ana tabia hii, salafi salafi, sufi sufi, sawa. Unaona ule mume mpiga maulidi, ona mletea kwa mwanamke salafi, salafi.
Huu maulidi mchagulie yule mwanamke mpiga dufu siku ya maulidi, ili ampige mume wake siku ya maulidi wacheze wote. Sawa. Alafu na sunni na sunnia wawe katika jambo la kushikamana katika sunna na mengine. Imam Malik anasema kafaa inatizama katika jambo la dini peke yake, si katika mambo mengine. Bimaana watu wafanane dini, lakini kufanana mali si lazima, kufanana sijui familia si lazima na mengine, au umri si lazima. Sawa. Tayib. Waqala rajulun lilhasan, siku moja bwana mmoja alikuja akamwambia Al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala, qad khataba ibnati jama'atun, palikuja watu wengi kumchumbia binti yangu. Zama wema ndio walivyokuwa wema waliotangulia. Leo akija mtu kuchumbia binti yako, nikaja mimi Abu Muhsini na makanzu wangu huwa. Akaja mwingine kuna prado yake pale Sheikh. Tazama huyu makanzu. Kwa sababu wewe utaanza. Lakini na dini za tuzame bwana. Tazama maslahi ya watoto. Kwa hiyo utasemea na uongo dini. Kwa hiyo mimi tatupa pembeni Sheikh. Yule ndo atatangulizwa. Sasa huyu bwana alimuuliza Al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala, mimi binti yangu palikuja watu wengi kumchumbia. Sawa? Faman uzawijuha, nimwozeshe nani? Alaykum salam. Sikiliza, hizi zama zetu kwanza istikhara tunasaliwaga sisi. Mimi kaenda kuchumbia. Kasikia basi inshallah subiri nisali istikhara. Unaona? Lakini akija mwingine mwenye mali zake kuchumbia, hakuna istikhara. Ile mali ni istikhara tosha. Sawa, ni mwema tu bwana. Wewe ni kama yani moyo wangu tu umekujisikia. Hakuna istikhara. Sawa? Kwa hiyo anamuuliza Al-Hasan al-Basri rahimahullah, nimuozeshe nani binti yangu? Qal mimman yattaqillah, muozeshe binti yako yule ambaye anamuogopa Allah, yule ambaye anamcha Allah. Fa in ahabbaha akramaha, ikiwa kama atampenda binti yako basi atamkirimu. Wa in abghadaha lam yadhlimha, na ikiwa kama itafikia katika ndoa akamchukia binti yako hatomdhulumu. Unaona? Na hii ni waqi. Tizama, mtu mwanaume mwema akimpenda mke wake anamkirimu. Hata ikifikia wakati mapenzi yameisha hawezi akamdhulumu mke wake. Atajua huyu mke wangu japokuwa mapenzi yamepungua, lakini lazima nimpe mavazi, na vile vile atampa rasio. Hata wakiachana, Sheikh yuko na mtoto wake, lazima atasema yule na nani ana mtoto wangu, acha nimpe, kwa sababu ni mwema huyu mwanaume. Kwa akimpenda binti yako atamkirimu, na hata akimchukia, wameachana, yuko na watoto zake, atafanya atahudumia watoto. Kwa akamwambia muozeshe anayemcha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wazazi tutizame pande zote mbili. Oa kama ni kijana, chukua mwanamke mwenye dini. Mambo ya pesa, Ulaya, mengine achana nayo. Ana maana sheikh. Wengine wanaoa leo wanakuwa Ulaya, alafu yuko hapa hapa. Mke ndo anakuwa anamfuata. Huyu mke wako anatoka safari ya Ulaya mpaka Burundi, ana maharimu. Na wakati mwingine kuna matatizo yanapitana njiani, wanalala hotelini, si ndio? Mfano wamefika Ethiopia pale, ndege imekawia au labda ndege kupata kitu fulani, watalala hotelini. Mke wako anajua amelala hotelini aje? Na mtu ana wivu kwa sababu pia Ulaya, Sheikh. Ana wivu. Mke wangu atakuja kesho kutwa. Mke wangu atakuja kesho kutwa. Kwa ndugu yangu mwanaume au kijana wa Kiislamu, chukua mwanamke mwenye dini, Sheikh. Mengine ya mali nini mwachie Allah. Vile vile wazazi, ozesheni binti zenu wa vijana wenye dini, wenye tabia nzuri. Acheni kutizama mali. Kijana yuko na chumba kimoja, ana mbili tatu za mtoto wako kula wala maharage kila siku, muozeshe. Muozeshe. Alafu wewe kama wazazi zidi kuombea dua watoto wako, Allah atawaruzuku. Lakini mkitizama hizi mali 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 mali, shekhe, kuna watu watoto hapa. Kwa nguzo ya kwanza tumeona Ni kuchagua mke mwema. Vile vile upande wa mwanamke kuchagua mume mwema. Hili ni jambo au ni nguzo kubwa kabisa ya kuwalea watoto malezi mazuri.